Mambo huku mambo ni moto, mambo ya Nyange yanaendelea kushika headline mpaka sasa. Nyange, kila mtu sasa hivi ni Nyange jamani, watu wanawakana baba zao, Nyange tu ndiyo habari ya mjini. Hii ni Rau Media, baki nami hapa. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi unaambiwa habari ya mjini ni Nyange tu, kama wewe sio Nyange basi huko nyuma nyuma sana. Baada ya Diamond Platnumz kufahamika kuwa sasa hivi ni ukoo wa Nyange, mwanadada Dayana Nyange anafahamika ni maarufu na ni msanii wa muda mrefu. Amelipokea swala hilo kwa furaha kubwa baada ya kugundua kuwa ana undugu wa damu na Diamond Platnumz. Na kwa kuonyesha kuwa ana furaha, ameshare katika Insta story yake kwa kuandika kwamba wapendwa, nisaidieni kumkaribisha kaka yangu kipenzi kwenye familia Nasibu Nyange, kisha akaweka kimoji cha kopa. Hapo anaonyesha wazi kuwa ana furaha ya kutosha baada ya kufahamu kuwa ana undugu na Diamond Platnumz. Sasa hivi tena Diamond sio Nasibu Abduli tena, bali ni Nasibu Idi Nyange kama Dayana Nyange. Diamond amekuwa mtoto wa familia nyingine tena jamani, dunia ina mambo hii. Siku zote mtu alikuwa anajifahamu yuko katika familia hii, sasa hivi amehamia tena ukoo mwingine. Du, ukiwa na pesa unaweza kubadilisha badilisha na ukagombewa na mtu yoyote. Baada ya hilo, imekuwa sasa hivi mtandaoni kila mtu una ukoo na Nyange tu, ili mradi aonekane ni ndugu yake na Diamond Platnumz. Baada ya hayo, mwanamuziki Roma Mkatoliki ameamua kuandika na kuingilia kati swala hili baada ya kuonekana mambo ya Nyange sasa hivi yamekuwa na kasi kubwa sana. Akaamua kuandika hivi: nawaza hapa atokee tu dokta fulani mstaafu wa Muhimbili pale aseme hata huyo sio mama yake mzazi, yani nesi alichanganya watoto. Mondi ni wakati wa kuzaliwa akampata mtoto ambaye sio wake. Hayo ni maneno ya Roma Zimbabwe. Amesema tu kwa mawazo yake yeye, maana sasa hivi mambo yamekuwa ni moto katika mitandao. Mama Dangote ameamua kufunguka. Bi Sandra ameona avunje ukimya kwa kusema maneno kama hayo. Hii ni pigo kubwa sana kwa mzee Abduli, japo alikuwa hapati huduma, lakini amejisikia vibaya nao kwa kufahamu kuwa Diamond sio mtoto wake, na yeye alikuwa analalamika kuwa hapewi huduma, anacholalamika kuwa angepewa taarifa hiyo kuanzia mapema. Sasa hivi watu wanalinganisha, wanasema kuwa Queen Darleen hana undugu wowote na Diamond Platnumz, kwa hiyo ataacha matambo. Pia huku kwa mwanadada Esma naye inafahamika na inasemekana kuwa sio mtoto wa Mama Dangote, bali mama yake yeye ni mwingine. Kwa hiyo Esma na Diamond sio mama mmoja kama ilivyokuwa ikifahamika hapo awali. Sasa hivi kila kitu kinafukuliwa tu, ambacho kilikuwa hakijulikani kitajulikana, maana mambo yameanza kuwa na moto. Watu wanasema haya yote yamesababisha Harmonize baada ya show yake aliyoifanya na kumtaja kuwa Mama Dangote anafurahi na Mzee Abduli anaumia, analia, ndipo yakazuka haya yote. Mama Dangote akaona isiwe tabu, asikae kimya, wacha avunje ukimya, kila mtu afahamu ukweli huko wapi. Mama Dangote mwenyewe amekiri kwa kinywa chake na kuthibitisha kuwa Diamond sio mzee wa mtoto Abduli. Sasa hivi Diamond ni Diamond Nyange. Naona mambo yameanza kubadilika. Sasa hivi watu wanajiuliza hata watoto wakina Nilan, Tifa, Dylan watabadilishwa majina katika vyeti vyao vya kuzaliwa huko mashuleni, waanze kubadilishwa majina. Da, ni mlolongo, lakini kwa watu wenye fedha si mlolongo. Kwa kweli mtu akiwa na pesa atagombaniwa mtoto. Angekuwa tu hana pesa mlala hoi, sidhani kama haya yote yangeendelea kutokea. Kumbuka hii ni Rau Media, tutaendelea kukuletea yale yote ambayo yanaendelea kujiri katika mtandao ya kijamii, maana mwaka umeanza kasi sana, watu wanajiuliza mwaka huu utaisha lini, maana umeanza kwa mambo moto moto. Sijui Ikifika katikati ya mwaka itakuwaje? Maana mwanzo tu unaonyesha kuwa kuna mambo makubwa zaidi. Sasa tunavyozidi kwenda sijui hata itakuwaje. Sasa hivi mambo ya Nyange tu, kila mtu anakaa na ukoo wake, anajiingiza kwa Nyange ili awe ndugu na Diamond Platnumz. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Kumbuka mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie siku njema.